Mwanafunzi ambaye nilibahatika kusoma katika chuo cha Institute Worldwide kipindi ambacho nafikiri nilikikuta tokea mwaka mmoja baada ya kufunguliwa, kwa sababu mimi nilianza 2007 nikamaliza 2007, kwa sababu kozi zetu ni miezi 6. Chochote unachokifanya katika chuo cha Institute Worldwide, usije ukafikiri unapoteza muda wako. Hupotezi muda. Umekuja kufanya kitu exactly unachokipenda ili uweze kuona ndoto zako zinatimia katika maisha yako. Na ukitia nia na kumshirikisha Mungu katika mipango yako yote ambayo unaifanya, hakika daima utauona mkono wake. Leo hii mimi ni mwajiliwa wa Royal Caribbean International. Ni kampuni kubwa sana ya Kimarekani ambayo makao yake makuu yako Miami, Florida. Haikuwa rahisi kwangu kuweza kufika huko, lakini kwa sababu nilitia nia, niliweka nguvu yangu nyingi na nikajiamini katika kufanya nilichokifanya. Ndio maana nimefika kufanya kazi na kampuni kubwa kama hiyo. Mimi nafanya kazi Royal Caribbean kama CDP. CDP ni kiongozi wa kitengo ambaye kitengo hicho anakuwa anaongoza watu ambao wako chini yake. Lakini haikuwa rahisi, haikuwa rahisi. Hili neno nitarudia sana, haikuwa rahisi. Unahitaji kujitoa sana, unahitaji kujipa moyo, unahitaji kupambana, unahitaji kupambania ndoto yako ili uweze kufikia kile ambacho unafikiria kwamba ni sahihi katika maisha yako. Wherever iwe unafanya guest service, uwe unafanya jikoni, uwe ni hostess, sehemu yoyote ambayo umekaa katika industry ya hoteli, hata ukiwa kama unatandika vitanda, wenyewe wanaita room attendant, unatakiwa ufanye kile kitu kwa moyo. Ukifanya kitu kwa moyo, hakika Mungu atakubariki na atakuvusha na atakuweka sehemu ambayo unatakiwa kuwepo. Kwa hiyo kwa machache haya, ndugu zangu, mimi naweza kusema ya kwamba chuo cha Institute Worldwide ndio ilikuwa safari yangu ya kwanza ya mimi kuweza kufikia ndoto zangu. Pasipo Institute Worldwide nisingaliweza kufikia ndoto ambayo leo hii nimeenda kuitimiza, na nimekuwa ni mtu ambaye nimeweza kufikia malengo yangu makubwa sana, kiasi kwamba katika umri mdogo nilionao sikutarajia hata siku moja kama ningeweza kuizunguka dunia, kwa sababu naamini vijana wengi wa Kitanzania wanatamani, sio kwamba nini, yani wanatamani. Hiyo iko hivyo, iko wazi. Hakuna kijana wa Kitanzania wa leo ambaye asiyetamani kufika Marekani, asiyetamani kufika Uingereza, asiyetamani kufika Korea, asiyetamani kufika China, asiyetamani kufika Italy, asiyetamani kufika Ugiriki, asiyetamani kufika Rome. Ni sehemu zote ambazo mimi nimefika, lakini ni kwa sababu ya chanzo ilikuwa Institute Worldwide.